Allah, Allah, Allah.
Shenzi sana.
Unajua kwa nini nimeweka hiyo kicheko? Unajua kwa nini nimeweka hiyo sauti ya Atwoli? Hiyo kicheko na hiyo sauti ya Atwoli ya kusema ala chenzi sana. Nimeweka kwa sababu ya huyu madamu. Yeye ndio mtu ya kwanza kubali 10K. Umeona kitu 10,000 imekuletea? Hii ni tamaa ya pesa. Hii ni tamaa cha vitu za bure. 10,000 umeambiwa utapewa ili kuangaliwa simu yako ijulikane nani iko loyal between bwana yako na wewe, ukakubali 10,000. Hujaangalia mwaka ambao umeishi na bwana yako, hujaangalia matatizo umepita na bwana yako, hujaangalia faida ambayo umepata na bwana yako, hujaangalia na hasara ambayo umepata na bwana yako, hujaangalia je, tukipatwa kama mmoja wetu na cheat itakuwaje? Hizo zote wewe hukuangalia. Wewe uliangalia value ya pesa. Ndio maana pesa ni shetani. Ndio maana pesa ni sabuni ya roho. Ndio maana pesa ni fitina ya dunia hii. Pesa ni fitina ya umma yetu. Pesa ni fitina ya generation ambayo tuko. Huu mama na bwana yake hakuangalia mahali wametoka na mahali wanaenda. Hawakuangalia mabonde na mlima wamepitia mpaka pale wamefika. Hawa watu hawakuangalia miba ambao wamewadunga, chupa ambao wamewakata wakitembea kwa hii maisha yao ya ndoa. Hawakuangalia, waliangalia value ya pesa, na value ya pesa matokeo yake ndio hiyo imetokea. Wanalia, wengine wako na hasira. Mama roho yake imevunjwa kwa sababu bwana yake imepanga harusi na msichana mwingine. Bwana mwenyewe yeye roho yake haribiki kwa sababu yeye ako na pale chali chick, anamtolea nguo, anampanua mguu, ananyorosha kitu mpaka harusi amepanga. Yeye anablame ule msichana, yeye ablame bwana yake amefanya kosa. Wote wawili wako na kosa. Bwana wako ako na kosa, na bwana wako kama alikuwa anataka kufanya hivi, singekueleza kwa anataka kuoa, anataka kuoa kwa sababu umepea watoto wadogo, umepea watoto kidogo, na yeye anataka watoto wengi. Au bwana yako ameoa kwa sababu ameona weakness yako kwa kitanda, au ameona weakness yako juu kupika, kwa sababu ameona weakness yako wewe ni mchafu. Mbona bwana yako afanye hivyo? Kuna sababu. Lakini all and all si solution. Solution sasa ni utarudiana, utarudiana. 10,000 itawarudisha. Haya, roho yako imevunjika, bwana yako umeenda, umepata nataka kuoa bibi mwingine. 10,000 ulikuwa unategemea hujapata. Ndoa yako hatujui kama itaungana au itawachwa. 10,000 imekuletea nini? Imekuletea faida? Imekuletea hasara? 10,000 hiyo imekusaidia ujue ukweli. Ukweli umejua, inakusaidia nini? Imejenga boma yako? Ukweli hiyo. Imebomoa boma yako? Ukweli hiyo. Hey, watoto kama ni wakubwa, si wataona hizi kitu kwa YouTube, itakuwaje? Hiyo 10,000 ya tamaa imekusaidia aje? Yaani unataka kujua ukweli. Ukweli wale walisema simu ya mwanaume ni sumu na simu ya mwanamke ni sumu, nimekubali.